Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba CNN imeripoti kwamba hofu ya kukamatwa katika mataifa mengine basi inawatia kiwewe wanajeshi wa Israeli. Televisheni ya CNN ya Marekani imetangaza katika ripoti yake kuwa kufuatia malalamiko ya mahakama ya Brazil dhidi ya wanajeshi wa Israeli ambaye anakabiliwa na tuhuma za kutenda jinai za kivita, askari katika utawala huo wa Kizayuni wanakabiliwa na hatari kubwa kabisa ya kukamatwa na kufunguliwa mashtaka katika nchi nyingine, jambo ambalo limezua taharuki miongoni mwa maafisa wa serikali katika jiji la Tel Aviv. Wanasema hii ni baada ya mahakama ya Brazil kuliamuru jeshi la polisi nchini humo kumchunguza wanajeshi wa Israeli kwa mujibu wa malalamiko ambayo yaliwasilishwa na taasisi ya Hind Rajab Foundation. Wanasema kwamba mwanajeshi huyo ametuhumiwa kufanya uhalifu wa kivita na kushiriki katika uharibifu mkubwa wa makazi ya raia katika ukanda wa Gaza katika kampeni ambayo ilipangwa ya uharibifu mkubwa. Akiashiria kufunguliwa kesi dhidi ya mwanajeshi huyo wa Israeli nchini Brazil ambayo ilimfanya akimbie nchi ghafla. CNN imesema kwamba kesi hiyo anakwambia ni katika mfululizo wa kesi nyingi ambazo zinafunguliwa na Hind Rajab Foundation ambayo inawatetea Wapalestina na ambalo imejitolea kuvunja kinga ambayo imepewa wanajeshi wa Israeli. Uamuzi huo wa mahakama ya Brazil pia umekuja baada ya kesi ambayo imewasilishwa mahakamani na shirika ambalo linapinga Israeli katika mji wa Brussels ambalo linataka kuwafungulia mashtaka wanajeshi wa Israeli duniani kote. Huu ni wakati wa kihistoria, amesema Drab Abu Hijali, mwenyekiti wa taasisi hiyo, na kuongeza kwamba hatua hii inaweza kuwa ni mfano mzuri wa kuwajibisha wahalifu wa kivita. Wakati huo huo, afisa mwandamizi wa zamani wa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu katika utawala wa Israeli amesema kwamba hatua ambazo zinachukuliwa nje ya ardhi ambazo zinakaliwa kimabavu na Israeli za kuwafungulia mashtaka askari katika utawala huo ambao wanashiriki katika vita vya Gaza zinaongezeka na sasa hazikomei tena katika kuwatia tu mbaroni wanasiasa au maafisa wakuu wa serikali ya Tel Aviv, lakini pia askari wa kawaida wako hatarini kukamatwa. Anasema kwamba televisheni katika utawala wa Israeli pia imekiri kuwa kumesajiliwa mashtaka takribani 150 katika nchi 50 za duniani yote dhidi ya wanajeshi wa Israeli walioshiriki katika vita katika ukanda wa Gaza. Katika karibu wa Palestina takriban 50,000 wameuawa katika kampeni ambazo zinaendelea katika ukanda wa Gaza ambazo zinafanywa na Israeli. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, Irani inafanya mazoezi makubwa ya kijeshi karibu na kituo cha nyuklia cha Natanz. Wanasema kwamba kikosi cha wanaanga cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani kimeanza kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi katika mkoa wa kati wa Isfahan. Awamu ya kwanza ya mazoezi hayo ambayo imepewa jina la Egress, yani uwezo wa nguvu, anakwambia umeanza siku ya jana Jumanne karibu kabisa na kituo cha nyuklia cha kurutubisha urani cha Natanz kwa amri ya Brigedia Jenerali Rashidi, kamanda wa kituo cha ulinzi wa anga. Wanasema wakati wa awamu hii ya mazoezi ya kijeshi kitengo cha ulinzi wa anga cha jeshi la wanaanga la IRGC anakwambia kimefanya mazoezi kamili ya kulinda kituo cha nyuklia cha Shahidi Ahmadi Roshan ambacho pia kwamba kinajulikana kama ni kituo cha nyuklia cha Natanz dhidi ya vitisho vingi vya angani katika mazingira ya vita vya kielektroniki. Na wakati huo huo, kamanda katika kambi ya pamoja ya ulinzi wa anga ya Irani ametangaza kuwa vitengo vya ulinzi wa anga vya jeshi la taifa la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu vimewekwa karibu na vituo nyeti kabisa vikiwa na mifumo mipya ya ulinzi wa anga ambayo inafanyiwa mazoezi siku chache zijazo katika kuleta ama luteka za kijeshi la Irani.
Brigedia Jenerali Khalidi amesema kwamba mazoezi ya ulinzi wa anga ya pamoja katika ngazi ya nchi yanafanyika kwa kuzingatia mpango pamoja na taratibu makini kabisa za kila mwaka, na kuongeza kuwa mazoezi hayo yanafanyika siku chache zijazo katika karibu na kuonyesha nguvu pamoja na uwezo wa jeshi la Irani. Vikosi vya jeshi la Irani pia hufanya mazoezi ya kawaida kwa mujibu wa ratiba za kina katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kufanyia majaribio silaha pamoja na zana zao za kutathmini utayarifu wao pamoja na vita. Vikosi vya jeshi vya Irani hufanya mazoezi ya kawaida kwa mujibu wa ratiba ya kina katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kufanyia majaribio silaha pamoja na zana zao kutathmini utayarifu wao wa kivita. Maafisa wa Irani wamesisitiza mara kwa mara kuwa, anasema taifa hilo halitasita kabisa kuimarisha uwezo wake wa kijeshi ambao unalenga kujilinda dhidi ya vitisho vipya ambavyo vinaweza kutokea wakati wowote. Na wakati huo huo, Hamas imetaka iundwe serikali ya makubaliano ya kitaifa pale Gaza. Wanasema kiongozi mwandamizi wa harakati za Kiislamu ya mapinduzi yani ya Hamas Palestina amesema kundi hilo linataka iundwe serikali ya maridhiano ya kitaifa katika ukanda wa Gaza. Osama Hamidi, mwakilishi wa Hamas nchini Lebanoni na ujumbe wa ofisi ya kisiasa katika kundi hilo, aliyasema hayo katika taarifa siku ya jana Jumanne, wakati duru mpya ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja juu ya kusitisha vita huko Gaza ikiwa imeanza tena katika mji mkuu wa Katari, Doha. Anasema kwamba tunataka serikali ya maridhiano ya kitaifa kuwa ni lengo la kusimamia masuala ya Palestina katika awamu hii ya mpito hadi wananchi wa Palestina watakapoamua kuchagua uongozi wao. Afisa huyo wa ngazi ya juu kabisa wa Hamas amebainisha zaidi kuwa Israeli imewazingira watu wa Palestina huko Gaza na inaendelea kufanya mauaji ya kimbali pamoja na uharibifu. Kwa misingi hiyo, wanasema harakati hiyo ya Hamas itaendeleza njia ya mapambano na hakuna kitakachodhoofisha azima yao. Amesema kwamba msimamo wetu wa wazi kabisa katika mazungumzo ni usitishaji wa vita, kuondokana na kuondoka jeshi la Israeli katika maeneo ya Gaza na kubadilishana mateka na ujenzi wa Gaza bila masharti ya Israeli. Matamshi ya Hamas yanakuja wakati mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yenye lengo la kutekeleza usitishaji wa vita huko Gaza kati ya Israeli pamoja na Hamas yakiwa yameanza tena nchini Katari. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Katari ameidhinisha katika taarifa yake siku ya jana kwamba mkutano wa kiufundi bado unafanyika kati ya pande zote mbili, akimaanisha mikutano pamoja na maafisa wa ngazi ya chini juu ya nukta ya makubaliano. Wapatanishi wa Katari, Misri pamoja na Marekani wamekuwa katika mazungumzo ya miezi kadhaa kati ya wawakilishi kutoka katika utawala wa Tel Aviv pamoja na Hamas ambayo yameshindwa kabisa kumalizika karibia miezi 15 ya vita vya Israeli na mauaji ya kimbali dhidi ya watu wa Gaza.